Baadhi ya viongozi wa dini Waislamu na Wakristo kutoka ukanda wa Pwani wameungana na NACADA hii leo katika juhudi ya kupiga vita janga la mihadarati katika ukanda wa Pwani. Mwenyekiti wa viongozi wa kidini Pwani, Sheikh Abu Katada, amesema viongozi hao wana jukumu kubwa katika jamii na wataendelea kushirikiana na NACADA kupiga vita dawa za kulevya pamoja na uraibu wa miraa miongoni mwa vijana wadogo.
Leo tumekuwa na sensitization hapa ya leadership ya Wakristo na Waislamu wote pamoja, ndio tuwahamasishe kuhusu mambo ya alcohol na other drugs impact particularly kwa community, kwa sababu tumeona research hiyo survey ya NACADA imeonyesha impact ya drugs hapa Coast inaendelea kuongezeka, na tunahitaji leadership ya kanisa, tunahitaji leadership ya Waislamu wakuje pamoja, kwa sababu hao ndio wako na washirika wengi. Wakiweza kuongelesha hao washirika, then tunajua Kenya iko safe, tunajua Coast iko safe.
Tukifundishwa namna hii kama viongozi wa kidini, tunaweza kwenye misikiti yetu, kwenye makanisa yetu, kwa maana tumeathirika zote, tuweze kuhamasisha watu wetu, na hatuwezi kufanya hivyo ni mpaka tuweze kufundishwa na kuhamasishwa sisi kama viongozi kwanza. Na training kama hii ambao tunahamasishwa ni ya maana sana.
Hatupati vijana katika madrasa. Manake vijana ikiwa ni kuanzia Monday mpaka Friday, saa hii Saturday, siku zote vijana wako wapi? Wako shule. Wakija madrasa ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni nusu siku, au pengine kwa sababu ya uchovu wa wiki ule hata wasije siku hiyo ya Jumapili. Mafunzo yao wanayapata wapi? Maelekezo ya dini watayapata wapi? Kwa hivyo ninachomaanisha ni kwamba kuwe na mikakati kwamba elimu ya shule idhibitiwe kwa nyakati zake maalumu na kutolewe nafasi ya kwamba hawa vijana ambao kwamba wako shule pia wapate mafunzo ya nini? Ya dini ambao kwamba hawayapati vilivyo.
Tumefaidika zaidi na tunatarajia tutazidi kufaidika zaidi, na mwisho wa siku tutakuwa na kauli mbiu ama tutakuwa na the way forward. Vipi tutakuwa ni wenye kushirikiana kama viongozi wa kidini pamoja na NACADA kupiga vita jambo hili la madawa ya kulevya.
Naye mwenyekiti wa SUPKEM kaunti ya Mombasa, Othman Ali, amewataka wazazi, walimu na viongozi wa kidini kushirikiana kuwajengea vijana misingi bora ya kidini ili kuwaepusha na janga la mihadarati. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.